Zinaandikwa. Kanisa, tujue kumbukumbu zetu zinaandikwa kwa kila jambo tunalifanya, na tuweze kuomba kwa ajili ya kumbukumbu ya kimungu na wasaidizi wako kusumbuliwa kwa ajili yako. Yule ambaye Mungu amepanga atakuja kukusaidia asikose amani mpaka kufikisha kiwango kile unapaswa kufika. Mungu anaweka tu mtu akukusaidia, na kwa sababu huenda huyo mtu ako lazy, ako reluctant, hana haraka kukusaidia, Mungu amsumbue mpaka aje haraka akufikishe mahali Mungu anataka ufike. Mungu asumbue huyo mtu akukusaidia. Labda uko hapo unasema natamani mtu anisaidie hivi, natamani kusaidika. Mungu aende asumbue huyo mtu ndio aje akusaidie sasa. Yaani akose usingizi, akose amani mpaka wakati atakufikia. Nataka kukutia moyo wa neno moja. Kuanzia sasa usiwe na wasiwasi. Mungu anafanya kazi hata wakati wa usiku. Mungu anafanya kazi. Ondoa wasiwasi ndani ya moyo wako. Sijui nitafaulu ama nitashindwa, sijui nitaweza, sijui nitalemewa, wengine wamelemewa, mimi sijui kama nitatoboa. Na kutia moyo leo, usiwe na wasiwasi. Kama ulishindwa hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, Mungu wa Mordekai yuko. Atatuma mtu wa kukushikilia, atatuma mtu wa kukuonyesha njia, atatuma mtu wa kufanya usimame. Mordekai alienda kulala kama mlangozi, aliamka kama afisa wa kifahari. Hakujua mfalme atamtambua. Alilala na kama mtu aliyedharauliwa, mtu aliye ovyo, lakini alipoamka asubuhi yake alikuwa ameinuliwa cheo chake. Naomba Mungu akutie nguvu. Waweza kuwa uko chini sasa, lakini wakati wa kuamka unaamuka ukienda kiwango kingine, unaamuka ukienda hatua nyingine. Nataka umwombe Bwana, ambia Jehova, naomba umguze mtu ambaye anapaswa kunisaidia. Mtu huyo akose amani hadi aje kunisaidia. Wewe unaweza kuwa haujui. Mordekai hakujua mfalme atamsaidia siku moja, lakini Mungu aliguza mfalme akakuja kusaidia Mordekai. Wewe hujui mtu ambaye Mungu anatengeneza aje kukubariki. Haujui mtu ambaye Mungu anatengeneza aje kukuinua. Haujui. Haujui Mungu anaweza tuma mtu hata na shilingi 200, kumbe ndio mwanzo wako wa kuamka. Mungu anaweza tuma mtu akusaidie na mawazo mazuri. Haujui yuko wapi, lakini ambia Bwana siku ya leo, tuma mtu anayepaswa kunisaidia, akose amani aje kunisaidia. Najua ni ombi ambalo wengi hautalielewa, lakini Mungu atume tu mtu. We haujui Mungu atazungumzia nani. Na usikia anasema anakuja, ana mzigo wako wa kukusaidia. Inua kinywa chako, ambia Bwana, tuma mtu. Tuma mtu aliye na baraka zangu. Tuma mtu aliye na mafanikio yangu. Tuma mtu aliye na kazi yangu. Mtu huyu asilale. Tuma tajiri aliye na kazi yangu. Tajiri huyu asilale hadi atakaponipa kazi. Hebu ambia Bwana, tume mtu. Asifanye walale, awasumbue usiku wote, awasumbue nyakati zote. Wafikirie vile watakuinua, wafikirie vile watakusaidia, wafikirie vile watakupeleka kiwango kingine, wafikirie vile watakupa hata promotion ya kazi. Mungu awasumbue tu mahali wako. Kuna mtu anakujua lakini anakusahau. Wacha Mungu amsumbue kule aliko, ili aje akuweke kiwango kingine. Sasa Mordekai hakujua atainuliwa kiwango kingine, lakini Mungu alimuinua kupitia kwa mfalme. Hata we Mungu atainua mtu leo. Kuna mahali umepeana barua za kazi, Mungu atasumbua mtu aliye na hizo faili zako ili akumbuke jina lako akuite, ataabike akose amani. Hata na we Mungu atakusaidia. Zungumza na Mungu wako mchana wa leo. Sema na Bwana, mwambie Bwana, usikubali walio na kazi yangu wanyamaze. Usikubali walio na baraka zangu wanyamaze. Usikubali walio na neema yangu wanyamaze. Nena na Bwana Jehova.
Haujui ni nani aliye na nyota yako, haujui ni nani aliye na kazi ya mikono yako, lakini Bwana atamfikia na huyo mtu atasimama na wewe. Umelia peke yako muda mwingi, umehangaika muda mrefu, lakini Mungu anamtuma mtu atakayesimama na wewe. Mungu asumbue huyo mtu atakayesimama na huduma yako. Mungu asumbue yule mtu atakayekuja kupe kazi. Mungu asumbue mtu atakayekupa mahali pa kufanyia kazi. Wahangaike na wataabike kwa sababu yako. Asante Bwana, nakupenda, wewe ni mwaminifu. Mordekai hakujua atainuliwa siku moja, lakini mazuri aliyoyafanya alifanya mfalme amkumbuke. Oh, thank you Jesus. Nakupenda Bwana, nakupenda Baba yangu, wewe ni mwema, wewe ni mwaminifu, wewe unaweza. Niunganishe na Bwana na walio na baraka zangu, wanaweza simama na neno lako, wanaweza simama na huduma yako, wakose amani mahali aliko, ili waje kunitafuta. Yes Lord. Ambia Bwana, mtu aliye na baraka zako asinyamaze. Bwana anaweza kunena na wao kwa njia tofauti. Alinena kwa mfalme akamnyang'anya usingizi hadi wakati mfalme aligundua kuna Mordekai. Kuna watu watakoseshwa usingizi hadi watambue ya kwamba kuna mtu anapaswa kusaidiwa. Thank you Jesus. Thank you Father. Nataka tuombe ombi hili. Nataka tuombe na wewe ombi hili. Na ninatamani ombi hili litoke ndani ya moyo wako. Ombi hili ulitoe ndani ya moyo, litoke kwenye kilindi cha moyo wako. Nataka udeclare, uitangaze kwa sauti yako. The best voice that God has given you. Sema, Baba yangu uliyeniumba, ulinijua kabla sijazaliwa. Kuna mambo mengi ninayapitia vile Mordekai aliyapitia. Kuna wale walimtakia mabaya, wakataka awekwe kwenye mti, na wewe Mungu ukamwendea mfalme, ukamnyang'anya usingizi na ukampa kitabu cha kumbukumbu. Aliposoma na kuingia ndani, akakutana na ukurasa wa Mordekai. Na mimi ninatangaza leo, yeyote aliyenishikilia baraka zangu asipate usingizi hadi nitakapokumbukwa na kuheshimiwa. Aliyeshika baraka zangu, aliyeshika baraka zangu, huyo mtu asipate usingizi hadi nitakapotambuliwa na kuheshimiwa. Hebu ambia Bwana asipate usingizi. Huyo mtu aliye na baraka zako asipate usingizi hadi utambulike.
Hadi uheshimiwe, hadi watu wakuheshimu, watu wa kwenyu wakuheshimu, marafiki wakuheshimu, majirani wako wakuheshimu. Mungu asiruhusu huyo mtu aliye na baraka zako apate usingizi. Hebu ambia Bwana asimruhusu huyo mtu asilale, akufikirie. Mordekai alidharauliwa, lakini wakati mfalme alimuita, heshima zilirudi. Hata wewe mpaka upate heshima zako, hata wewe mpaka uheshimiwe. Wale waliokudharau, wale waliokucheka, wale walisema uwezi, wakati Bwana anakuinua watarejesha heshima. Thank you, Jesus. Wasumbuliwe walio na biashara, walio na kazi yako, walio na kapitali yako, walio na muujiza wako. Bwana wasumbue kule waliko, mpaka waje wasimame na wewe, ili upokee baraka, ili upokee heshima zako. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Nakupenda Bwana, nakupenda kwa uaminifu wako, nakupenda kwa ukuu wako, nakupenda kwa neema yako. Wewe ni mwema, wewe ni mwema kila wakati, wewe unastahili kila wakati, wewe unastahili kila wakati. Asante kwa neema hii. Thank you, Jesus. Nakupenda Bwana.
Yesu, Yesu,
Tumanisha Bwana, tumanisha mtu Baba, tumanisha mtu Baba,
msaada wangu Yesu,
kwa ajili ya huduma wako Bwana.
Yesu,
Tumanisha mtu mahali hapa, tumanisha mtu Bwana,
msaada wangu
kwa ajili ya huduma yako, kwa ajili ya kanisa lako Bwana. Tuma mtu Bwana, tuma mtu asilale kule aliko Bwana, kwa ajili ya kanisa lako na watoto wako Bwana.
Yesu, Yesu,
Tuma mtu kule aliko Bwana, hadi atakapotutaja na kutukumbuka tena, ili arejeshe heshima zetu.
Yesu, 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 msaada wangu wewe tu. Yesu, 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 nakupenda sana Yesu, unayenikumbuka Yesu, Yesu,
Yesu,
Yesu, nakupenda sana
Yesu,
Kimbilio langu ni
Yesu,
msaada wangu
Yesu,
katika mateso yangu,
Yesu,
kimbilio langu
ni Yesu,
msaada wangu ni
Hakujua unayompangia, hakujua Bwana unatumika kwa njia tofauti, ukamfanya mfalme akamkumbuka na ukamwokoa Jehova kabla hatari kumpata. Bwana, tunaomba mchana wa leo nasi ukatukumbuke, kamtume mtu aliyebeba baraka zetu, kamtume mtu aliyebeba nyota ya mpendwa huyu, katumanishe mtu aliyebeba mpendwa huyu, katumanishe the destiny helper wa mpendwa huyu. Bwana, umesema wasinyamaze mahali waliko, uwasumbue mahali waliko Bwana, hadi watakapokuja na kuleta baraka zetu, hadi watakapokuja na kuleta heshima, hadi watakapokuja wafanye tukubalike kwa familia zetu. Bwana, tenda miujiza. Wewe ni Bwana, unaweza yote. Baba, utukuzwe, wewe ni mwaminifu. Bwana, ninakupenda, manake Bwana utatulinda. Tumeona neno lako vile Mordekai alipoenda kulala jioni, na usiku huo ukanena na mfalme ukamnyang'anya usingizi. Asubuhi ilipofika akawa anaimba wimbo wa Mordekai na akabadilisha Mordekai akapanda cheo. Bwana, waliobeba baraka zetu usiku wa leo Bwana wasilale. Usiku wa leo utawasumbua Jehova. Waliyebeba majina zetu za kazi wasinyamaze kule waliko Bwana, wapige simu na kuitana watu waende kazi. Waliobeba miujiza za watu wako Bwana wasinyamaze mahali waliko, utawasumbua kule waliko Bwana, utawanyang'anya usingizi wao ili wakumbuke kusaidiana. Jehova, uinuliwe, wewe ni Bwana. Bwana, saidia watu wako waliosimama kwenye pengo lao, wasitulie kule waliko, wasumbuke na kuinuka tena hadi watakapotimiza mapenzi yako. Jehova, ninakuinua kwa wema wako, kila mmoja namwacha mikononi mwako. Mkono wa neema utamuongoza na kumtawala, utawatenda yaliyo mema. Jehova, utukuzwe na uinuliwe, na ni katika jina la Yesu ninaomba na hata kuamini. Amen, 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 amen.